Yo, what's up, my people, and welcome to another episode of Tribe 18, episode 16. Leo ninawaanzishia na kakitu smart, eh?
Uko na muhahe.
Si utulie. Niko na msee wa Vatican anagojea kuambiwa rest in peace mahali na ushaanza kuongea.
Oh, ah, msafirishe, msafirishe.
So like I got a small line today. Juu ya Sunday watu walikuwa na hope. By Monday tumepoteza the Pope. Heaven ilimpigia akachukua call. Hata mabishop kufika last roll call. Unafaa kuwa unafanya hivi saa hivi mzee.
Ile spoken word fulani.
Bana. Mimi nilikuwanga fiti ma spoken word pale shule.
Ndo nasikia ushasafirisha Pope.
Nilikuwanga. Sasa Pope manze ametuacha. It was so sarcastic by the way.
Alikuwa anangoja tu for mbao.
420.
Alisema hawezi enda bila for mbao.
Akakiwasha cha mwisho ama. Hey, deadly, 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 deadly.
Mhm. Lazima last blunt. Nasikia zikiitwa blunts. Lazima last blunt before apeperuke.
Sasa blunt ndo nini? Hebu niambie ndo.
Unajua hata ni very like aliona, unajua ndo ende to the most high. You must be high
Oh.
ndo afike.
Nigga, sitaki kuelewa. 420, yani you are getting high with the most high.
Mhm.
Definitely right. Na unataka kuona heaven?
You need to see heaven.
It was a long weekend by the way.
Heaven is high.
Apart from hizo news za Pope kudedi manze.
Very long. Kwanza washerati ni very long.
Acha kusema washerati. Actually sema mimi, sema wewe. You mean, like call yourself, eh?
Lakini
Don't see the log in others. Asema wewe. Anza na wewe.
najua itakaa si mimi lakini weekend mzima nimekaa tu kwa keja. Like from Thursday.
Another big lie. Big fat liar.
Like for 5 fucking days nikiwa kwa keja.
Big fat lie.
Nilikuwa na vitu nilikuwa.
Kwa keda. Okay. By the way unaweza kaa kwa keda, but sasa unakaa kwa keda ukifanya. Ni swali tu like okay, you're there.
Unajua ukipata mtu wa companionship hii mambo ya kutoka toka si lazima utoka toka.
What you doing? Oh, ushapata jiko.
Sijasema nimepata.
Ni swali tu. Ushapata jiko. You have confirmed, eh?
Hapana. Ah, no.
Ushapata jiko?
Hapana.
Bado?
Nimetafuta kameko mimi. Hii ni ya kushikilia shikilia before.
Anashikilia shikilia. Na akiona hii episode.
Hata yeye anajua anashikilia, so si ati hakuna hizi vitu. By then niliambia wasee, haina haja upe msee, hakuna haja upe msee false hopes.
Yeah. Hata yeye anajua ameshikilia. Damn it. Damn it.
Unamwambia tu tukianza hii kitu like niko in a situationship lakini nataka tujaribu hapa na pale.
Damn it. Ngori, ngori. I guess between going to the beaches and eating beaches, you chose the latter, which is good, eh? Mi nimefind hiyo situation ya hiyo long weekend ikiwa very like satirical concerning events took place, zimekuwa channeled to political endeavors.
Msee.
Like the death of the Pope is most probably natural, si ndio? Most probably. I'm not sure, that's why nimesema most probably,
Tuseme most probably. Juu mi hata mi sijui hizo vitu.
because of the news zenye niko nazo. So ebu imagine the next, umecheki kuna wase wanatoka Africa wanafaa kuwa the next Pope. There are two nominees.
I think
I saw two, eh?
Hata nimeona si social media like kwa
Kumbe hii shit inakuanga ni full of politics hivyo. Hadi unaweza dead in the middle of kupiga.
it's another ni politics zingine like Pope anakuanga ni kaa president wa si anakuanga plus adu anakaanga wapi Pope?
Yaani church kuna politics hizo. The church, eh? Christianity, wa Catholic. Vatican.
Vatican.
Vatican is the smallest country in the world.
Na saa si Pope ni anakuwa president wa huko,
Ni kama tu useme a square words, kitu, ni kitu kadogo, ni kanyumba tu.
lakini ni yeye mkubwa huko, so like ni politics bado.
Ni yeye mkubwa. Actually ako na hadi guards, wanaitwa Swiss Guards.
Swiss guards.
Swiss Guards. Wengi ni mercenaries wametrainiwa kuguide hizo matrip zake.
It's another uzuri ya Wakenya ni kuchukulia opportunity tu. It's another opportunity baba akatafute kiti.
Si ndio? Niliona Rao amesema fine for Pope. That is so sarcastic considering kila kitu yo vibe.
Ako sawa
Am I allowed to say that he is a loser? Am I? Oh, wala ni kama tu niulize tu watu.
na
Am I allowed to call to our Kisumu guy baba?
uzuri ya baba ni ati uzuri ya baba
Najua watu wa Kisumu mtanichukia tu, lakini niulize tu swali. Am I allowed to call your person a loser?
na afai kuwa loser.
Swali tu.
Like huyo msee anakuwa na hope for everything next.
Amefanya nini? Amewin nini gani? Amewin any election?
Ashai kuwa MP.
For any
Lakini I think ilikuwa huko kaunti ya kwao. So hata huko ange lose.
person to become a president, according to the history yenye najua before nitoke shule, you have to become an MP of your area.
Ndo ukuje sasa ukigrow.
Ndo ukuwe sasa, but after becoming a president you will have to like kudenounce your MPship. Sorry, MPship unafaa urenounce ichukuliwe na msee mwingine. Wewe sasa uconcentrate na kukuwa preso.
Mm. Oh, itabidi.
Na leo nakupea knowledge.
Unajua mambo za politics, sikuangi sana mambo za politics.
Bas. Bas.
Atakaa Riggy G ni jirani nyumbani, sikuangi sana mambo za politics.
Bas. Speaking of politics, hey, jameni, jameni, jameni.
Baba, baba.
Hapa kuna kastori nilikuwa nimecheki, acha niku. I saw
Lakini politics ndo nimeona zimefanya anaitangwa aje?
nani huyo?
Huyu kijana wa Echoes of War.
Echo?
Echoes of War. Huyu wa Butere Girls.
Echo Sovo. Ah, nani Cleophas Malala.
Oh, Cleophas Malala.
Eh, he's a good writer.
Nikaona wasi wakisema like wasi wengi walikuwa wanaenda na side ya like ako on the right side.
But pia something was telling me, hata some other people were arguing that using school people to portray your political hunger ama your political ways, that's not ethical totally.
Lakini mimi sifikiria na portray anything.
For me, someone who had seated in the same seat yenye wanaita wakora na juu sahii hayuko in that seat ndio ana manage kuita wakora, something tells me after wewe umetoka hapo ndio unaona, oh, so hawa ni wakora, si ndio?
Oh, ndo maana na nini anapiga wakora. Kuna ubaya.
After umefuta, actually hakutoka na uzuri kwa UDA, yeah. But also that's the after nimefuatilia I was so bitter, unashikaje wasichana wa shule?
Eh, ilikuwa vibaya juu.
So I had to go like understand the whole thing.
Lakini si niliona Malala alianza kuandika vitabu from 2013.
There are some writings niliona pia zimepiga highlights in Kenya kama hizo.
Mm.
I don't recall the title, but it was similar to Sarafina ya South Africa.
Oh.
That's Sarafina ya South Africa. You know during the apartheid rule ya SA penye walifanyaga children wa nini, school children geared up to like demonstrate against the apartheid rule.
I think Wow.
Hivyo ndo SA ilifanya.
Kaa venye Butere karibu walifanya. Kwanza walisimama wote wakasema hawaperform.
Find me looking for a meme and I found it. So I saw this. Eh? It's actually a survey by julisha.co.ke. It says 93% of Kenyans don't believe President William Ruto will deliver on his promises. And my question goes, what the fuck is that 7%? Okay, me, what the fuck are the 7%?
Ekalenjin. Ekale.
Nobody agrees with what this nigga says, bwana.
Wakale. Wakale. Si ako na family members. Kuna design plus kuna design wakale wengine bado hawajachanuka.
Oh, hawezi make up 7%. Juu ni msee wa nyumbani wanamsupport kwa sababu
Si ni msee wa nyumbani. So kuna ile lugha ya ule ni msee wetu wako pale. Hivyo watakaa tusaidiki ni Kalenjin tuko kwa government.
ni msee wa home.
Sasa hiyo ndio inafanya like the 7%.
I see your point. I see your point. Juu hata mimi kuna venye nafurahianga msee wa kwetu hata kama nisaidii, ako mahali tu in leadership nafurahianga tuko like hata kama sijaisaidika we at least naona change.
Lakini kusema 7% of like ako mahali. Lakini akiwa president atakusaidia aje? Hawezi kuja ajenge kwako, hawezi kujengea hiyo barabara ya kwako.
Things like that, eh? When you are a president, what nilianza na kusema nini story ya president, you become an MP before becoming a president, and it's the same time yenye una run for the president, at that same time lazima u run for MP of your area, and if you fail to be elected as an MP of your area, you cannot be elected as a president even if you win.
Kenya like unaweza simama two seats at the same time. Haiwezekani.
No, it's not like you umesimamia two seats at the same time.
Oh.
It's the way the constitution is. Kama actually that's true because I think unasimamia huyo MP na alafu president, eh?
Like baada like huwezi simama at the same time.
Si baadaye, lazima chenye najua ni lazima first kuelected kukuwa huyo MP before ukuwa elected kukuwa president.
Ehe. Eh, like upitie MP. Si like ukue si the same time.
The same time, let me clarify. Acha nione kama najicontradict, eh?
So unataka kusema like Ruto time
But who are the seven people basi? Hebu hiyo ndo swali yangu.
the seven people, the 7%.
The 7%.
Ekalenjin. Unajua hata nimefanya 7%, Kenya tuko like 50, tuko 50 like 51 to 55 million.
Eh. Ina hapa kuna kajua.
Tuseme like watu 40 million ndo huwa wanapigana votes. So unajua 7% of like 40 million.
7% ni mingi.
That's a lot.
That's a lot. That's a lot. That's a lot for you.
7% by 4, that's 28. Hao ni watu 28 million
Wow.
kwa 40.
Hao ni wengi. Hao ni wengi.
We must.
Hao ni wengi.
Lakini kwa nini wanaamini hivyo?
Sasa mbona like ni unajua tu ma survey and all, they have to come up with all this stuff and shit and shit and shit.
Nimepitia lakini nimepitia nikaona wase wana believe If opposition ya kina like heri Ruto aende 10 kuliko wape opposition nini? Inaitwaje? Kuliko wape opposition kiti saa hii. Si like election 2027 opposition ina form akina Rigathi, like watu wote wako kwa government.
Yeah. And I think by the siasa za 2020, I'm not so much indulged with politics, but I know facts. Eh? I guess siasa za 2027 zitakuwa the most wild siasa zitakuwa kwa mi I normally siwezi sema ati yo nitaenda ni vote, but saa hizi venye niko na ile motisha, nataka bana, nataka kutoa kuna mtu nataka kutoa, seriously not.
Sasa unataka hadi kuvote. Unataka kutoa mtu. Wait, hujai vote?
Haya, sijai vote.
Ah, nyinyi ni watoto. Ah, oh my.
Si ati sijafikisha miaka ya kuvote, but ile kuamka hiyo masaa ati niende nikapange laini and then the same shit happens after and after, year after year, inafanyaga tu uko like, mbona hata naenda kuvote, it's the same result.
Ehe. By the Ehe, mbona hadi naenda kutu ehe.
But now since tuko na mwamko, we have been shown.
Sasa by the hadi naona Gen Z, like a very large people of Gen Z watatokea. Like hatakuwa kidogo sana.
Yeah, mind you, during the previous elections the highest tally bado ilikuwa ya the youth.
Youth watatokea mbaya sana. Youth bado walitokea.
Sasa mind you, with the now hiyo inaitanga call up, kila mtu ako na the wake up call, ashaipata aka wake up.
Sasa kila mtu ako aware.
You see, it's gonna be different. I feel like it's gonna be different.
It's gonna be fire, it's gonna. Alafu najua like tutapata a lot of youth wameingia kwa kutaka viti.
Yeah. Ah. Na this guy anaitangwa aje huyu Morara Kebaso said that any youth that is ako willing to learn, sorry, to run for any, to vie for any ticket ya Inject ni free.
Nimeona juzi akiambiwa na yeye ameanza kukua traitor na yeye.
Ticket ya Inject ni free.
Ni yeye alianzisha hiyo movement ya ati kabla opposition heri Ruto aende 10.
Niliona ya niliona
Nikaona wasee wakisema hata yeye alikuwa project. Ilikuwa ati project ya Ruto acheze cheze alafu amrudishe kwa government.
Oh, hiyo story mi sijuangi, but kuna some red flags, eh? Mi sijui hiyo story, but kuna some red flags that I know exist in between the niches of the Morara Kebaso's political rallies. There are so much niches, manze.
Wa Kebaso.
So much. Ukiangalia credibility iko na percentage, but it's not 100, eh?
Wa Kisii. Eh, it's not that.
So a lot of things just are coincidental. Mbona hii kitu inafanyika hivi na wewe hiyo unanielewa? Ah, like okay,
Alafu alikuwa na too much funds. Unajua wasi niliona kaa hiyo kitu ilifika place akaanza kuambia wasi like watoe wachange pesa.
if let me tell you, there's something I knew. Eh. Kuna kitu mimi nilikujanga kujua, if your fame comes through online, most probably your downfall will come through the same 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 same.
The same online. Watakupandisha na pia ndo watakucancel.
Watakupandisha na
Na kwanza ni mbaya wakianza kukucancel.
deadly. Deadly.
Sasa hiyo kuna mtu anataka stories za Kebaso.
Niliona
Kutoka hadi ameanza kurudisha ile ilikuwa Vampire Diaries.
watu hawataki kukuwa associated na wewe.
Unajua alikuwa ameacha for some time. Anataka kurudi saa back for fame sasa.
Vampire Diaries. Ah, deadly, deadly, deadly. Now, there are some other things yenye nitakuuliza tu na swali, eh?
Unataka kuniaibisha.
Anataka tu nikuuliza na swali, liko wapi hilo swali? Swali, swali.
Unataka kuniaibisha kwa crush ja.
But they before tutoke hapo, do you think I saw Matiang'i alirudi Kenya, right?
Eh, alikam Kenya amerudi.
What's your take on Matiang'i's desire for, is it desire or is it really, is he really running for president? Eh, Mukamba.
I think he is.
We El Nahar. Mtanisamea?
I think he is. Like ako serious. Hadi niliona vitu zisha like ashaanza kuandika ma campaign posters. Lakini sasa sijui kama ni pressure online. Unajua siku hizi watu wana fake a lot of things. Inaweza kuwa ni vitu tu zilikuwa zimeandikwa pahali tu.
Yeah, by the way.
Lakini design amerudi, airudi akiwa underwater, hakuwa anataka pressure ya wasee wengi.
Mambo mingi. Eh.
Nafikiria he might be on the pulse.
Yeah, I think he will be on the pulse, but he needs to be more serious. He needs to be more serious.
Lakini mi kaa mtu wa mlima, I think anafaa
He needs to show us that he's the man for this.
kwanza anafaa tuonyeshe watu wa mlima tutampee, kwa nini tumpee?
Ah, ah, uh-huh.
Alafu unajua kuja kuwa na President Mkisii.
But that is very true. Hiyo jua inachoma haki hata.
Hii Kenya ataongea ataongea. Lakini venye tumejua Matiang'i ni mtu wa say and do. So like
Eh, hiyo ndo uzuri. Guy, wewe ushaipatana na Matiang'i ukiwa high school ama Raima? Guy, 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 mimi nipatana na Matiang'i, it was hell.
hatukupatana. Alikuwa anakuja shule za city.
It was I mean like kupatana naye ukiwa shule, like alikuanga Minister of Education.
Ile time alikuwa na pop out of nowhere.
Alafu akatoka hapo akaenda kwa defense.
Defense,
Manzee msee alikuanga mdeadly.
internal security.
Sitawahi sahau. Sasa nikuulize aje? It's like more of can you describe your weekend in what?
Weekend.
Eh? In a proverb, in one proverb. You see na Kenyan proverb yenye unajua tu.
Wow.
Msemo. Wahenga na waenguzi walisema. Uliambiwa usome Kiswahili ndio hii sasa.
Sasa hapa nipo sikusoma. Kwanza mwalimu wangu wa Kiswahili, fuck that teacher. Shomoka.
Aha. Describe your week, your weekend using just
I'd say yangu ni ngumu. Unajua sasa najaribu kulock in.
proverb.
Lakini nasema short and sweet.
Short and sweet. Hiyo ni proverb gani ya Kikenya inasemanga
Lakini ya kiGen Z iko.
short and mi nagojea literally nagojea unipe a true proverb.
Unajua? Saa I think Gen Z tumekuja na our proverbs. Tuna cancel wahenga.
Itakwanga kitendawili ama ni? By the way, proverbs kwa nini zinaitangwa? Zilikuwa zinaitwaje kwa Kiswahili ma proverbs? Si ni hizo mgaga na upwa ari wari mkavu, haba na haba.
Kujaza kibaba.
Zinaitangwa?
Hizo si methali.
Si ni methali, si ndio?
Zinaitangwa methali.
Proverbs, methali. Yeah.
Oh, fuck. Kitu kaa hiyo.
Methali. Kiswahili si mdomo changu, mankai.
Mhenga.
Deadly.
Na mwalimu wa Kiswahili leo hayuko.
Mwalimu hayuko.
Mhenga.
Mwalimu hayuko. Sasa si uni describe yangu, I would describe it more like haba na haba because nilifanya tu vitu twingi, tu vitu twingi.
Jaza kibaba. Ulikuwa unafanya stuff.
Yeah, I did a lot. That weekend was long and short at the same time.
Mi yangu ilikuwa very short.
Kuna siku moja nilikuwa na kwanza hiyo Monday yenye our rest in peace Pope. Hiyo Monday ilikuwa kinda long manze, I had errands, some were not working.
421.
Manze 420 was there for
Ati Monday inatutafuta leo itupate.
bana, I saw another meme say ati Monday inashangaa leo kwani amuitusi.
Leo tuko wa.
Amtusi Monday bwana.
Lakini by the way, I think Monday inakuanga tu in a way watu hawapendi Monday. Like hadi inafaa itole iwe iadiwe tu kwa weekend.
Zi, mimi kimimi naweza sema Monday ni mentality ya watu huku anga wameka tu Monday is such a boring day. Do you know your weekend could be on a Monday?
Zi Mondays.
Like you could even be working on the weekends. Na unasema Monday ndio siku yako.
Sa
Me, I know someone literally mwenye Monday ndio ilikuwanga siku yake ya kurelax, ndio siku yake.
oh, wale watu wana work na shift. So Monday ndo like Monday ndo off yake.
Zi hata shift, haikuwa shift. Huyu alikuwanga mse anaweza work very many hours in one day. Si wale wa 9 to 9 to 5.
Oh. Sa watu hype Monday ni hawa watu wako employed.
Many hours.
Hawa watu wa 8 to 10, 8 to 4 jioni.
Yeah.
Juu saa like unajua unaamkia hakunanga hii hakuna Kenya hakunanga 9 to 5.
9 to 5. Wanaitanga 9 to 5. Kenya unatoka si ni 8 to saa 10. So ni unakuja 8 to 10 to 4.
8 to 4.
Ah, nice.
Saa 2.
I've never been employed. Don't worry. And I'm not looking forward for any employment.
Fuck employment.
Oh.
Employment. Lakini si employment ndio imeshika Kenya.
By the way, watu siku hizi wamechanuka, wamechanuka.
Hata kaa siku hizi watu wanachanuka.
Speaking of kuchanuka, hey, hiyo wiki kuna headlines zimehit manze. Umecheki these ninjas wa Vietnam and I don't know, some Belgians and a Kenyan collaborated to nini the ant business, queen ant business, eh?
Oh, ehe.
Wana smuggle using syringes manze.
Bana, hatukuwa tunajua hadi ants zinakuanga na pesa. Kumbe tunaziua huku.
Yani mimi unacheki hapo kejani hapo tu kuna kivumbu, yani ziko hapo tu, yani niliangalia hivi niko na millions, yani millions of money zinapotea tu hapo.
Ehe. Ehe. Ai. Hawataki za kameo.
Wani connect
I think zinafaa kuwa specific breed.
Queen asini nani ajui hizo ma queen ants? Hizo ni vitu unapitaga hapo.
Like hizo ndizo walikuwa na transport.
Si ma queen ants ndio nilizicheki hadi I'm like nini queen ants?
I think like sifikiri ni hizo.
Kuna venye they have some nini biological effects.
Zingekuwa hizo tungekuwa si wote tunaziokota.
Kuna venye zo ukula then zinatoa so they can be used for scientific researches. Unacheki the way zo kula mti alafu unapata place ziko kuna kitu inafanana kama soilish hivi, then zinajaza.
Ehe.
So I followed up. I think that's the technology they want to use to explore some places zenye hizo places they can only be inhabited by such to small whatevers. It's long things. Ukifuata hiyo story utapata ati manze nilishangaa mimi sijaichanuliwa hivyo boys.
So ni hizi months tunakuwa nazo tu. Hizi ziko nyuma ya nyumba. Like 4 million to 6 million.
Ah, sasa inafaa kuwa rich.
We situ watupe connection, wakitupea connection itakuwa fiti manze.
Lakini nafikiria lazima ukuwe na connections. Kwanza hasa watu wa mlima.
Tukipata mse mwenye huu nini? Huu ufanya na wao. Ah, story itakuwa fiti.
Kwanza huyo kijana mmoja unajua alikuwa anaitwa sijui James Ng'ang'a.
Itakuwa fiti mbaya sana.
Ng'ang'a, unajua watu wa mlima we are proud. Ng'ang'a, you are making us proud.
Watu wa mlima, watu wa mlima, watu wa mlima.
Hii pesa itafutwe in every inch.
Ti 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 ti.
Like sasa utasikia hadi tunaweza export hadi inzi. Unasikia, utaanza kusikia vitu funny funny. Unajua tulianza na bangi bangi.
Lakini saa hii nikijua vitu exotic kama hizo manze zina, unajua shida si ati ujui venye watu wana earn. Shida ni ati hauna hiyo knowledge venye wana earn. Hata saa hii upewe hizo hands utazipeleka wapi?
Au kwa kupe, hakuna.
Ehe, hiyo ndo shida. But when you get that, watu wanaitanga connection. Me, I think it's more of a network. It's not a connection. I think it's more of a network. Eh? Juu hawa si wamekuwa wamesmuggle hizo vitu for years.
Lazima ianze inaanza.
They are even young people in their early 20s. Mwenye nimeona ako max ni 22, 24. And the Kenyans.
Lakini sasa unafaa kuwa na Mbelgium.
Manze.
Wewe kazi yako huku unatafuta mkale.
Manga. Yaani nikipata deal kama hiyo walai siwezi taka kufikiri. Walai watu wa environment kujeni mnishike. Haki ya Mungu siwezi fikiria. Ants. Kitu hainisaidii inaharibu hadi nyuma kwangu.
Wow.
Oh, mbio.
So hizo vitu like huwezi pitia nazo airport.
Mbio. I'm sorry I was kidding.
Huwezi pitia nazo airport.
Nasikia uwezi. Ni deadly.
I think Kenya vitu mingi ni illegal, ni venye hatujui.
Ni deadly.
A lot of stuff.
I think ni vitu mob. And then funny enough hatujui kama ni illegal.
Bana, tumejua after hizo news.
Hiyo ndo.
Na government inajua na imetulia tu.
Mi sikuwa najua. Aha.
Sasa tungekuwa tushalipa hadi hiyo deni ya China.
And siwa commercialize basi the nini hizo hands because niliona ziko na do mob sana. The money they are speaking is bullshit money.
Mbaya sana.
In one year unatoka block. But kupata hizo na ni mob hivyo once alafu uzistock kamoja kamoja venye niliona wana stock kwa hizo piping bado ni deadly.
Ni deadly.
Ni gori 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 gori.
Lakini saa I think tungepewa Wajackoyah, Wajackoyah angekuwa ametufikisha hapa.
Uliche ebu acha nikutafutie hiyo picha ya the way they were packaged.
Tungekuwa tuna export kila kitu saa hii.
Iko hapa tu.
Si inawekwa kwa zile like test tubes.
Tubings, test tubes zile zenye tulikuwa tunafanya nazo chem manze.
Test tubes then lazima kukuwe na liquid fulani ndo zisikufe.
No, actually niliona, acha nikuoneshe. Sijui kama utaona juu ya the sun. Ebu angalia. Kuna pampa, then test tube na iko katikati hapo.
Ati pampa.
Cotton. The cotton ni ya kufanya nini hewa, kuallow hewa ikipita.
Na zini ya kufunga lakini na allow hewa.
Si kitu, si lid, si lid, it's not lid, it's cotton kwa kuzuia. That got me off guard. I was like, yo!
Wow.
Eh, deadly, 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 deadly. Watu wanaomoka huku, watu wanaomoka huku.
Itafika pahali tuanze kuexport hadi human beings.
Watu waambie hizi ni nini mnafanya.
Shida watu wamelalia connections hawatuambii.
Hmm? Eh,
Sasa angekuwa ameconnect wasi wengine kaa 10. Tungekuwa sasa tunachanga pesa yake ya kutoka tuendelee na biashara.
lakini so the concerning that I saw a story yenye ushaikuwa na ex mwenye ameelevate and then you find that person in a higher place and you need them very deeply, like wakiamua tu kuleta mambo ya personal life tu, wewe mambo yako ushajipata kwa hiyo kiwango? Mi nishai, oh, mi nishajipata manze.
Sijaijipata. Sijaijipata na siwezi jipata juu ego yangu nayo itacheza vibaya sana. I'm bad at that.
That the fucking shit manze, una feel nitaenda chini alafu akikataa, My feelings will be so hurt, my ego will be so hurt.
Ah no. Ah no. No, siwezi.
Then decide wenye utakaa na ego, baada ataona ni ule kijana tu, ule kijana tu, so you never know how to act.
Eh, acha mi nikae nayo mzee. Acha mi nikae nayo. Siwezi enda chini. Lakini naona naambianga wasee, unaona mkiachana na ex, make sure hamjaachana juu ya like usiache mtu alafu utusi mtu, sijui unamtusi ama uende kuongea vibaya kumhusu.
Ah, that shit, that shit. In bad terms, eh? Ah. Yeah.
Zii, achaneni kama watu mnasaidiana kesho.
Yeah,
Hata kama haitakuwa ina certain relationship, at least kutakuwa na hiyo friendship fulani inaweza kusaidia, unaweza nisaidia. Like you can be that. Lakini mnaachana mtu ushamtusi. Ushaanza kusema huku venye anakojoanga kwa kitanda.
mbona wase hutusiana by the way? Mbona utusi msee na ulikuwa unampenda in the first place? Ah, hata tusiingie kwa hizo story. One thing, if your ex was watching this episode right now, ungemwambia nini?
Ex, ex, umbwa.
Eh.
Sina mingi. Lakini those are past mistakes.
I'm sorry. I'm sorry. Mistakes do happen. Mistakes do happen.
And I think we learn from mistakes.
If mine, if I don't think I have exes, I have lessons, me.
Oh,
And some devils I met in the way, yeah.
wild animals.
And some wild animals.
Some wild animals I met in the way. We.
Lakini mi wangu alikuwa ananisaidia. At least I used to know new restaurants, nilikuwa naenda najua new picnic areas. Najua kitambo nilikuwa nakaa tu kwa keja kaa fala.
Si ndio, si unaweza kaa kwa keja. You are not nini? Haujalazimishwa kutoka
Lakini moment utapata manzi, hamwezi shinda na manzi kwa keja.
kwa keja. Ndio maanake kuna watu wengi wanashindanga kwa pool na kwa FIFA base. Unachukia hao mamuri?
Wale mamori hutokea tu. Unashindwa kwa nini mori hataki kwenda kwa keja.
Hadi anashindanga amekutokea tucheze FIFA.
Tokea. Wataka kwenda kwa keja kudu?
To connect.
Wataka kwenda kwa keja kudu? Unaenda kudu? Unaenda nitashika kuota. Hauwezi tembea, unabaki hapo tu.
Awe. One random thought. One random thought saa hizi.
Wow.
Random thought.
Random thought. Hii tunafikiria ni mbaya.
Random tu.
Acha nifikirie, lakini hivi tunafikiria ni mbaya.
Si hizo mbaya. Si ni hiyo ndo random.
Ni vitu siwezi sema.
Oh, guys. DCI watakukujia ama mpoa atakutoka.
Manze wa mpo.
Ama it's much much deeper.
Sahi I'm committed.
Kitu yenye nafikiria saa hizi ni mbona mawingu hukuwa blue? Si ushaiambiwa hivi? Nimeangalia tu venye kuna fiti. Nikajiuliza mbona ni blue?
Clouds are blue.
Hiyo ni swali ya ufala lakini niambie mbona mawingu ni ya blue?
I think kwa nini ya blue? Juu si ni ya blue. So, siwezi nishaiambiwa ka story kama hako, ni vile saa siwezi kumbuka.
Ako ka story ndo nataka uniambie hako.
Like nilisikia sijui inafaa kuwa ni water body iko juu yetu. Mi sijuangi hizo vitu sasa.
Unataka kuniambia pale juu kuna ocean.
Water body ya like another planet iko huko juu.
So ile ni ocean, tumesurroundiwa na ocean.
Lakini sijui kwa nini maji haiangukangi. Bado ni shida. Bado ni tricky.
Ai, okay, silaumu mwalimu wenu wa English, labda alikuwa pregnant, eh?
Zi alikuwa na hakuwa pregnant lakini na nyuma alikuwa ameweza, so like he didn't concentrate.
Wa ngori. Alikuwa ameweza nyuma. So ni ushaipatana na walimu.
Mbaya sana. Ndi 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 ndi. Hata hakuwa hata ilifika pale aka notice kitu tunaangalia, so hakuwa anafanya hivyo sasa.
Guy, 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 guy. Na mamode wa math wanapenda kwa hivyo na walimu wa nini languages. Guy.
Literature. Hata
Sasa primary ilikuwa mode wa math, high school ilikuwa mode wa English. Manze ni hapo tu.
wa math. Mathematics.
Hadi ilifikanga mahali akajua, oh, kumbe akipinduka kuandika hakuna mtu ana concentrate.
We are concentrated on another stuff. Tuna concentrate hapo chini chini.
Ikabidingi sasa ana dictate sasa.
Lakini hata campus
Na bado akidictate unapatanga lazima kuna zenye lazima aandike. Ai, unakuanga umengoja hiyo moment.
lazima andike. Kwanza nilikuwa na shine aje. Hiyo ni time tulikuwa tunasoma inaitangwa aje? Blossom of the Savannah.
Set book the Blossom.
Wakina Oloisudori olo nini, nilikuwa nasoma aje.
Tayo, Reshian. I recall those niggas.
Ndo saa tu Anita tu weekly. Hiyo ilikuwa tu ushasikia roho, raha ndani ya roho.
Watu wa Egerton.
Mbaya sana.
Nice one.
Lakini hata juzi after nimesoma soma, English Lit ilikuwa like na so many ladies. Ungetaka msupa na uko campus, English Lit.
Ungepata. Ah, nice.
Inakuanga imeweza mbaya sana.
Mi sijui about that.
Na sijui kama ndo
I don't know how true that is. I can advise people to not to 99.
it's like 99%. It's 99 99.
But najua best yangu ameenda kufanyia, actually anaingia nini? Attachment in a week's time. Actually it's coming Monday.
Atacho.
Alafu ni ule mtu huu hawezi imagine mtoto wako akiwa na yeye.
By hata mi kuna mtu niki
Like ushaiona wale wasee mtoto wako tuko like, oh, ni yeye ameenda kufunzwa nao. Aya, ya, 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 uongo.
aya, hapana. Heri nijifunzie huyu, heri nijifunze.
I have a friend like that. Kila saa namwambia, wewe nikumbushe tu, nataka kujua tu first day venye utabehave tu hiyo tu. Because I'm like, no.
Hata mi kuna wase tulikuwa tunafanya
Wale watu unapatana nao campus ukionyesha walimu kwa hiyo mbogi wale ni walimu hapo.
sa mko club hivi alafu unasikia ati huyu ni mwalimu, huyu ndo atafunza mtoto wangu.
Ah, hautawahi taka kukuwa mwalimu. Bana. Akwapi jobless. Pia yeye anaingia shule.
Mi kuna time back, hiyo ndo time saa tulikuwa inawati like tulikuwa tumefika ile place ya najisikia saa niko saa alafu nimetoka kwa mzazi so nishafika.
Ehe. Wewe ndio umeweza.
So like hiyo ndo ilikuwa enzi tunakunywa 24/7, mafegi, mangwai, kila kitu. So sasa tunashikisha na ma engineers na fellow student na fellow like
Mani, you are a dumpster ya kila drug yote. Umesema?
tuko ai fegi, sasa hiyo tuko fegi, sasa hiyo tuko sasa hatuko tunakunywa mamizinga, jaba.
Fegi, jaba,
Sasa hiyo juu hatukunywi mzinga, tunakunywa tuko tunakunywa keg sasa.
makwota, kwanza ni tule twa chrome. Keg.
So jua keg venye hushika na jaba.
Keg. Manze keg.
Keg
Black keg. Kwanza nasikianga black imeweza mbaya.
black ni mbaya.
Black.
Alafu ilikuwa 110.
Hey.
110 imetosha mbaya sana.
Former president alikuwa anapenda hizo vako. Na kuwa na mambo mingi.